Wanafunzi we. We. Naona niweke miwani niweke miwani. Makasiriko. Mbona sauti ziko chini? Wanafunzi wa. Wa. Wanafunzi we. We. Amekunywa uji. Wanafunzi we. We. Very good. Très bien. Lazima mwalimu wenu anaposema wi wa, wanafunzi mchangamke kama kambale kichwa ndimu. Ndivyo nilivyokuwaga. Naomba japo mnanifahamu. Naitwa Kingwendu Mbele, mwalimu wenu huu msimu. Pendo unaweza kuniita Blaza King kwa sababu ni handsome. Au unaweza ukaniita kwamba mwalimu Mcharuko. Kwa sababu ninapoingia darasani lazima niwafundishe kitu, lazima mkielewe. Nimewaiteni wanafunzi wangu, wanangu, kwa sababu mwalimu ni mzazi wako wa pili. Achana na babako aliyokuzaa na mamako aliyokuzaa beba mimba miezi 9, yule ni mzazi wako wa kwanza. Mimi ni mzazi wako wa pili. Kwa nini mnafeli? Agenda ninawaita hapa, kwa nini mnafeli? Na wakati mimi naumiza kichwa every day kuwafundisha verb, continuous tense, kuhusu maisha jinsi yanaenda vipi. Leo mnafeli bila sababu. What this? What is the meaning fail? Mnanitia aibu. Mpaka natamani kulia. Mpaka natamani mimi kulia. Mnafundisha kina natamani kulia. Okay, namaliza swali. Kila mtu atajibu swali kwa wakati wake. Hivi utamfahamu vipi binadamu mwenzako ameshakula burudani, ameshakula raha duniani, madafudafu? Sasa basi, naomba nianze kuuliza maswali lingine baada ya lingine. Swali la kwanza, hivi unajuaje kama huyu binadamu mwenzako ameathirika na ngoma kantana?
Teacher, ninavyojua mimi
Wi
W, ninavyojua mimi teacher, mtu unamwangalia kwa majicho yake hivyo mtoka kama vile anataka kuingiza vocha. Huwa na ukimwi.
unawatimu. Labda niulize kwa mara nyingine tena kule Juma Hoza. Juma Hoza,
Naam, teacher.
alright, nakuaminia. Utamfahamu vipi binadamu mwenzako ameshakula raha za dunia, hana kibanda, hana hata nyumba sijui ya kuweka kuku, na alikuwa maarufu sana long time, anawika, alikuwa tajiri.
Sawa mwalimu Mchaliko.
Ngoja kwanza, alikuwa tajiri. Sasa kashakula madafudafu, anaumwa, namaanisha kasaathirika. Utamfahamu vipi?
Mtu aliwasilika utamjua kwa sababu sharubu zake na kubwa kubwa kama za kambale. Yeah.
Wewe kama mbombombo, ulimwengu uko huko. Sit down. Labda nimnyanyue dada yangu hapo. Dada, swali lile lile. Hebu niambie dada yangu, utamfahamu vipi vile mwenzako kunyanyua? Hebu nyanyuka, panda juu. Simama juu dada yangu. Ehe. Hebu tupe jibu.
Kwanza kabisa unaweza ukamfahamu mtu aliathirika sio kwa kumtazama tu, bali
We. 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 Vidochi dochi. Jamani makofi kwake. Jamani makofi kwake. Hata sijakuruhusu ukae chini. Stand up Hanza.
Samahani mwalimu, samahani.
Stand up. Hanza ulizaliwa siku ya Jumatatu. Kama alivyo. Unatuelewana? What lafidi? Hebu ngoja kwanza. What happened? What happened? Kwani miwani kwanza. Ngoja kwanza. Nini kwanza? Mwanafunzi, naomba umsikize mwalimu wako. Jamani, mimi ni mwalimu wenu, sio mwalimu wa upe. Sio mwalimu wa upe.
Mimi ni assistant head teacher. Assistant head teacher. Naishi vipi? Ni mwalimu mkuu msaidizi. Sasa mnapocheka mnamaanisha vipi? Mnanicheka mimi? Hapana. Naomba Kidawa stand up utufahamishe. Kwa sababu wewe ulikuwa karibu na mtu unaocheka. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kufurahi. Hey. Jamani, kwanza makofi kwa mrembo. Makofi jamani kwa mrembo. Katika shule nzima naweza kusema kwamba hakuna mrembo kama Kidawa. Shule nzima. Kidawa kama ni kiranja mkuu. Naomba utupe what happened? What's your problem? Why laughing? Kwa nini mnacheka? Why laughing?
Mwalimu Sam ndo amesababisha mpaka watu wacheke.
What is this? What happened? Kusababisha Sam wacheke? What happened? What kitu kilichotokea?
Ametoa hewa chafu.
Toba. Okay, sit down. Sit down. Naomba tu watulivu. Wanafunzi, Samu kwa kutoa hewa chafu haiwezekani. Wewe unapumua mbele za watu. Kama mzazi wako kashakufundisha hivyo, baba yako na mama yako, basi naomba Samu uende kwenu. Please. I'm telling you, I'm very serious. Na nini kama mnafanya tabia za Samu? Mimi naongea juu ya Samu analeta mambo ya exchange hapa. Halafu nyinyi mna support. Ni darasa kwa vipi? Mtachana nyinyi? Mpotee. Hamtapata mwalimu kama mimi ujue. Mtapotea. Mimi naachana darasa kufundisha, siwezi kufundisha darasa kama. Mbona nifundishe Kidawa kuliko nyinyi wote? Wi, mbona nifundishe Kidawa? Kidawa mwelevu. Kidawa anajua ananipa raha duniani. Ananiangalia usoni kati mwalimu ninapofundisha. Mbona nifundishe Kidawa? Kuja kufundisha darasa la kipumbavu kama hili. Puzo wa maisha. Mnajamba jamba darasani. Mnapumua pumua watu kama mibomo mbagala kama gongo la mboto. Endeleeni kujamba. Endeleeni kujamba darasani. We. Mnafundisha na namna bwege. Mnajamba jamba ovyo. Mitoto mingine bwana. Inamaliza vyakula tu kwa wazazi wao nyumbani. Kutwa kutwa mara tatu. Na wakienda chooni basi wana kitabu kama mibomo mbagala vile. Lakini elimu hawana. Salama mamangu. Samboni mama umekuja umeshika mikono vipi?
Chidawa.
Mama, what is this? Eh?
Ngakusoma, ngakwandika.
Mama ngoja kwanza, hebu ongea Kiswahili kwa ufasaha. Wewe unanitatanisha wewe mama.
Chidawa ngakwandika, Chidawa ngakusoma. Chidawa shuleni huko anakuja kila siku. Mambo ya kutenda sisi.
Ongea Kiswahili fasaha mamangu nikuelewe. Wewe ni nani kwanza?
Kama wa Chidawa.
Ah, mamake Kidawa. Eh?
Mama wa mapesa.
Wewe mamake Kidawa?
Une.
Eh, basi karibu mamangu, karibu. Problem kwamba andika.
Ngakwandika. Yakuwa tatizo ali ya hivi na bora niongee nani hii.
Ngoja basi nimwite kwanza Kidawa. Kidawa mbona anajitahidi sasa kiasi fulani? Mimi ndio najua maendeleo yake. Wewe mbona nimwite huyo Kidawa? Kidawa mbona anajitahidi? Taratibu.
Mwalimu kuona bele bele.
Mamako. Njoo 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 ongea na mamako.
Bele.
Eh.
Muuliza alichoandika huyu kuna daftari yake.
Kidawa kwa umefanyaje mama? Sasa mama analalamika kwamba wewe Kidawa.
Mambo ya kunde tu. Mwambie hivi Chidawa huyo akachukua daftari yake ndani mle. Muangalie hapo anachoandika Chidawa.
Kwani Kidawa hana problem. Kidawa anajitahidi sana kwenye masomo, isipokuwa ndio vile tena Kidawa. Mwanafunzi wangu Mpole sana. Hata kupiga pasi za mrefu bwana matatizo. Kupiga pasi upole wake ndio mfanya. Kidawa hana tatizo bwana.
Mbona za kwanza? Mbona na kunani? Kama amechoka kusoma kama darasa, aende kijijini akalime.
Mama yangu. Kwani vue miwani kwanza kusikize vizuri mwenzangu. Kidawa mbona anajitahidi?
Tangu ngutofya.
Eh?
Ngapa kwa tangu hakuna ni kitu nilichotoa kwa Chidawa. Kama Chidawa ameshindwa kusoma.
Mama, wewe nenda. Mimi nitamrekebisha.
Nemwacha nande kenya mwanangu wache shikashi.
Leo makubwa leo. Kazi ipo. Ai, wewe muondoko basi. Kama wale kazi ipo. Ukipata hataki kama wale. Hebu kaa hapa kidogo. Ai. Kazi unayo. No, hata kachalani. Mbona leo mama kanibeba? Lazima niwasome mwanangu. Mambo na hapana mimi. Sasa ndio. Kisha masomo ya ziada. Umeelewa? Ah, mimi shangalia ndani umefanya miborongo borongo. Wewe umeboronga huko. Umeboronga lakini lazima utoke na division 1. Lazima upate division 1 bwana. Division 1 jua 1. Sina kulabu.
Tanzania haipo, itakuwa kwanza mimi.
Yaani wenda maliwani. Kumbe ukaenda kule mwenda wakipekua balaa tu duniani. Nimekusaidia kwa vile naona ni balaa duniani no problem.
Biashara macho.
Habari ndio hiyo. Basi ndugu zako na wale nitajitahidi. Unaona mwenzangu 0 0 0 lakini no problem. Nenda darasani tena tuonana kule itakuwa noma. Noma. Macho leo nitakuwa sina. Sasa basi, mimi ni mwalimu wenu Mcharuko, na mimi nisimame kama mwanajeshi. Lazima niwaongeze elimu ya ziada. Nisiwe nimekaa chini tu kama vile Israeli kazi ndiko. Lazima project mwalimu ukiwa kama mwalimu. Sio nafundisha fundisha tu. Nimewafundisha geography, mmenielewa. Nimewafundisha jinsi ya kuishi na binadamu, mmenielewa. Nimewafundisha English, verb. Inasema kwamba continuous tense, mmenielewa. Sasa nakuja na vitu muhimu. Lazima wanafunzi huwa wasanii wa kuimba bongo flavor ama tradition. Naanza kuimba. Twende. Aha. Okay, nasema shemeji yenu mpango mzima kumuacha siwezi. Mpango mzima. Very good. Wanafunzi wangu kumbe mko fiti. Hivyo hivyo mimi nikisema mpango mzima, shemeji nyinyi mnatikia mpango mzima. Kwa madoido. Lazima uoneshe asilia kabisa. Mpango mzima. Yaani kwa mnavyoitikia, lazima uoneshe asilia. Okay, jamani shemeji twende. Okay, nasema shemeji yenu. Mpango mzima. Mwana siwezi. Mpango mzima. Toto ameumbika. Mpango mzima. Moyo wangu unautesa. Mpango mzima. Masela shemeji yenu. Mpango mzima. Toto ameumbika. Mpango mzima. Moyo wangu unautesa. Mpango mzima. Masela shemeji yenu. Mpango mzima. Muachane siwezi. Mpango mzima. We! We! Hebu na mnanikubali au mnikubali? Nakubali. Sasa basi naomba niulize maswali.
Mwalimu na tumbo zuri.
Umeona eh? Bwege wewe. Makofi kwangu. Mnaweza siwezi? Unaweza. Mwalimu wenu Mcharuko nafasi fai. Unafaa. Okay basi. Naomba tusipoteze muda. Sawa, nimeimba mpango mzima. Nyimbo inaelimisha. Nyimbo ina message. Bila shaka nyewe mmeelewa, si ndio si ndio?
Ndio.
Ah, si ndio si ndio?
Ndio.
Naomba niulize swali. Nini maana ya mpango mzima? Nini maana yake? 12 the Swahili. What is the meaning mpango mzima? Nini maana ya nyimbo hii? Sam?
Mwalimu, mimi kwa mashauri yangu ya kichwa nilivyokaa nilivyofikiria, hii nyimbo ya mpango mzima shemeji yetu.
Oui. Ndio.
Yaani direct hapo umemfix Kidawa. Sababu tukiwa assemble Kidawa ndo sema.
Hapo wakwege, wewe unawaza mapenzi. Hapo tuko darasani wewe. Na naomba wanafunzi msichukulie majaribu ya huyu bwana. Samuel.
Samahani sana, naomba heshima kitu cha bure. Naomba utoke. Sitaki kuona.
Lakini mwalimu mimi sijakosea.
Nitakuachia furungati, nitakuchapa makofi mbele za wanafunzi wenzako. Naomba uondoke. Samahani sana, naomba tuheshimiane.
Sawa mwalimu.
Naomba uondoke. Mpuzi wa maisha huyo. Namzungumzia Kidawa, namzungumzia Kidawa. Unawazimu kitu gani? Okay, wanafunzi achana na yule bwege. Yule mwewe hana lolote, ndio maana yuko mbumbumbu. Tunaendelea sasa. Na kolasi. Nyinyi mnapiga kolasi, mimi napiga vesi. Okay, twende na anza na vidondo. Ya. Vi. Okay, nasema shemeji yenu. Mpango mzima. Muacha mimi siwezi. Mpango mzima. Mtoto ameumbika. Mpango mzima. Moyo wangu wanautesa. Lazima project bwana. Uwe na raha duniani. Daily hawachoki kunipakazia. Daily hawachoki kunipakazia. Daily hawachoki kunipakazia. Eti mimi niko na Kidawa. Daily hawachoki kunipakazia. Daily hawachoki kunipakazia. Daily hawachoki kunipakazia. Eti mimi niko na Kidawa. Imetulia hii. Hii imetulia kishenzi yani. Najima.
Yes sir.
No. Njoo samani, please. I'm sorry, my dear. Eti my dear.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba mtoto mzuri jambo.
Jambo, sasa najua kuimba, ndio namtungia kidani.
Ulijuaje? Unamtengenezea vesi. Ndio ile hawachoki kunipakazia. Ikiwa nzuri ndo utanieleza, sawa? Sasa unakokwenda wewe makini, take care. Be careful. Mlinde yule, sawa?
Sawa mwalimu.
Mlinde Kidawa.
Sawa.
Utapata manufaa kwangu, sawa?
Sawa mwalimu.
Nilindie Kidawa wangu. Masharubaro wasishoboke.
Hamna zaidi yako.
Naona kuna masitudenti mle ndani na naona kidogo wanashoboka shoboka. Naomba nilindie. Naje. Mwambie Kidawa. Tukutane pale pale. Siku zote pale pale. Sawa?
Sawa, nitamwambia.
Nakuaminia Kidawa, na Kidawa Najima. Hapo umefanana Kidawa.
Aya.
Naweza nikapindua majeshi.
Mimi ni wake.
Ndio maana yake. Ila nzuri kuliko hata Kidawa. Wala lazima mnavutana. Yaani wewe chuma Najima.
Sana.
Wewe mzuri kuliko Kidawa. Lakini siri yako sio kwa mapita hiyo. Mume wako nitongoza samani. Siri yako sasa nakupenda. Ila mwambie tuonane pale pale, sawa eh? Okay. Sasa watoto wazuri. Natomola mwenye natomola. Natomola. Yaani unanifanya kubuni ati na project kumbe na ndo nawataka. Mimi nitawamaliza mwaka huu, nitawamaliza. Mwaka huu. Watoto wazuri kishenzi. Nitawamaliza. Hata mnandamanya mnakuwa mabumbumbu. Kumbe nafundisha vitu vipumbavu. Kuna vitu vya kuku kweli. Mimi nakuama na vidavi na mpenzi wangu unapiga tabu. Hawa pumbavu achana nao. Mimi niko na madavidavi wanafunzi wa shule. Ndio maana nakuwa mimbumbumbu. Hajatuona. Wasiwasi wako tunaenda wapi? Njoo maidia wangu. Njoo nipe madavidavi ya mwisho mwisho. Mbona wamenirushia ndege wangu?
Wengine bwana. Naumiza kichwa kuwafundisha kila siku. Muwe na maadili haya. Bado unapiga piga chabo tu kama pumbavu. Mtapofundisha na mama zenu majumbani eh. Mtaendelea kuwa hivyo hivyo washenzi wa maisha nyinyi. Sasa nini? Pumbavu wa maisha. Mshanirusha ndege wangu. Ni maji. Puzi nyinyi. Nakuona manabi nabi kwa zangu. Haya katangazeni. Nendeni mkakasifika mkatangaze. Mwalimu Mcharuko tumemkuta na studenti. Na Kidawa wapumbavu nyinyi. Eh ba. Babu ni tunaharibiana maisha eh. Na nitaharibia kweli.
Kwa hiyo
Sikia dia. Unajua mimi nimekulava. Na ninakupenda kwa moyo wangu wote. Lakini problemu watu wanatufuatilia.
sasa kwani unaogopa watu?
Sio hivyo, mimi mwalimu, wewe mwanafunzi.
Nilikupenda sana mtoto wa kimachinga, ukanishawishi mpaka nkakweka ndani. Matokeo yake ukaja niona mjinga, eti nimempata bwana demu wangu mesepa, demu mesepa, demu mesepa, demu mesepa, demu mesepa, demu mesepa, demu mesepa.
Hiyo ndio nyimbo yake.
Ya ukweli. Mbona mpenzi wangu? Sasa tuache bla bla. Ujue kama mimi nakupenda kweli mpenzi wangu Kidawa. Take this Msimbazi. Mwanafunzi, lakini nakupa Msimbazi ujitawale unavyopenda. Ndio tukitaka chips, kuku, mayai kwa ladha.
Tena. Asante.
Ndio ujue teacher nakumaindi. Yaani nakumaindi nakupenda. Sio mimi Nsamboi. Katika walimu wote pale. Nani Nsamboi?
Yaani hilo limepita.
Ah, sema wewe mwenyewe my dear katika walimu wote.
Lakini mwalimu Samu anakufunika.
Ana lolote. Sura kasa msingi ana nini? Mimi Nsambwa.
Sema tu kimekuwa kitambi.
Ndo maisha.
Vinasikika katika jamii.
Ya makubwa. Umeona?
Mpendi yule.
Umeona? Hiyo tu mbea tu. Haya wanalipitisha tu mbea tu. Kuchunguza tu maisha ya watu. Sikonde wala usijali. We na mimi, mimi na wewe tung'ang'aniane kama ruba.
Hata siogopi. Kwani leo siku ya shule?
Nashangaa.
Kuja basi mimi niwahi nyumbani.
Wewe wai ufanya maarifa sawa, sisi tunaona ndo unaonga tena sipendi mpenzi wangu. Kwani wewe ndio mara yako ya kwanza tangu uzaliwe eh?
Kwani kupewa hela?
Hujawahi mapenzi. Ndo mimi ndo mwana wa ndoa kwanza mie. Hata mimi mwenzako sijawahi, haki ya Mungu. Wewe unafikiri hata mimi sijawahi. Yaani la kweli duniani haki ya Mungu basi tutulie. Tung'ang'aniane kama ruba au sio mpenzi wangu? Mimi ndio mwalimu wako bwana, mwalimu Handsome Boy.
Bwana mimi nawahi nyumbani.
Wai basi mpenzi wangu, kena take care. Lazima nikuwe na Kiingereza take care my dear.
Haya.
You know.
Hii bora shangazi nilivyokuona. Yaani jambo ambalo tumelikuta huko, yaani sio ndio.
Kuna nini bwana?
Yule Kidawa, yule Kidawa namjua yule mtoto wa Kidawa yule. Mtoto wa mzee Mapembe, tumemkuta na mwalimu Kingwendu.
Eh?
Pale kwenye ile nyumba tumemkuta live. Muulize Kidawa huyu.
Kidawa huyu Kidawa.
Ona sasa wamekumbatiana sijui nini, mara anambusu yule mtoto kwa ile micharubu yule mwalimu anambusu. Hana hata aibu, mtoto sio na miaka 13 lakini yeye kambusu. Lakini usiende kujazia maneno hivyo hivyo.
Chidawa? Chidawa? Chichiche? Chichiche, ebu. Ebu. Tume. Achichiche? Chidawa hichi nini? Hichi nini wewe? Eh?
Usiye kichefuchefu.
Eh? Oh. Ajini shule?
Hii ndio shule ile. Darasa ni ile darasa. Hii ndio elimu ile. Hebu mtani niache kitumbo chana. Wewe utaniambia mimi leo chitumbo hiki cha nani? Ni. Chichi. Sasa utakwenda kunieleza mimi chitumbo hiki cha nani na uniambie kwa nini wewe umefanya hivi. Kweli. Nala uziene ngao kupatikana. Yaani matatizo buza, matatizo kweli. Ano pele pele upatikene pe. Kaka peka kaka. Alo. Baba Chidawa. Baba Chidawa. Na besa leo bwana wewe. Besa huko. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi. Unkai cha kuku, ungekuja kwanza huko kuna tatizo moja hivi, uje mara moja chimbuje kweleko bwana we. Nana ulinga Aya, nana ulinga pagwa, nenda ofisini pale PCB kwa testa, atakupa. Naye leo nganampa, unamwambia yeto, hapo atakupa tu. Uende kwa madiamu chonde, ukamwambia kusongee ugali akutilie ndani ya mfuko, njiani utakuwa unakula. Tinyiche bwana we, utafika tu nyumbani huku utafika. Kuna tatizo huku bwana. Haya, haya, asante. Haya, asante bwana. Hello. Usalimie na testa huyo.
Mama Kidawa, nakwambia hizi habari ni za kweli kabisa. Yaani zimetapakaa kote hapa. Hivi unalitambua hilo?
Leo na imani. Habari hizi nimezipata, lakini nilikuwa bado sijapata uhakika. Sasa nilikuwa ninataka mtu anihakikishie.
Tena kwambiaje, ukitaka kujua ni habari kamili, mwanangu yule Samu, yule mtoto wa kakangu. Habari zote anazo kuhusu mwanangu Kidawa.
Tamanyile mbele.
Tena kwambiaje shoga yangu, yule mtoto wako usipoangalia utakosa mwana na maji ya moto.
Wewe yule ataniambia.
Oho.
Yule mimi ata Mungu mwalimu shuleni kule, mimi yule shule ile ataacha.
Tena uthibitisho anao usuli kila kitu.
Ninamfunga mimi yule, ninamfunga jela. Ninamfunga jela mimi yule. Haiwezekani. Umempa tena kitumbo mwanache, alinijazia mimba mtoto. Asami yule tena.
Mimi nakwambiaje Mama Kidawa?
Apundishi tena yule.
Sasa tena nikwambie, mimi ushauri wangu ninachokushauri, mchukue Kidawa mpeleke moja kwa moja hospitali, uende ukampime.
Karibu.
Haya haya. Samaji ujambo?
Tena kwa jinsi ile kati twende ndani kwanza.
Salama. Mimi hapa nimefika pakaya kwangu, lazima niingie ndani.
Haya.
Asante lala pankeka hapa.
Haya.
Kukaya kwako.
Hawajambo.
Hawajambo bwana, kukaya kwako.
Hawajambo, karibu shemeji.
Haya, asante wako tumbulangu. Kaja kwanza nasalamia semeji.
Karibu ukae.
Nyeupe huyu. Umeona kwa wangu nafikupenda.
Hello. Hello.
Yaani ulipichukua simu tu.
Ukaongelee ndani habari hizo.
Mkochi mume wangu. Ida, mara moja nimekuja. Oh.
Haya.
Sameji.
Shemeji.
Nipe mkate.
Mwenzangu, habari hizi hapa zimeharibika. Sasa hapa tusiongee tena.
Wewe Kidawa vipi?
Sio hivyo. Taarifa huyu bwana huyu sijampa kamili. Sasa hapa akisikia tunaongelea itakuwa tena nani wo ya wali wali hapa. Itakuwa tusikilizani jini hapa. Sasa wewe nenda, mimi nitakuja nyumbani huko. Uende tutaongea baadaye bwana we. Haya.
Aya.
Haya, karibu bwana. Karibu sana.
Kidawa. Kidawa. Leti maji.
Wewe alikwambia mimi kunipa maji mkono mmoja na nakuuliza wewe alikwambia wewe mimi kunipa maji mkono mmoja kunyolosa uvinu nani? Mama yako ndiye anayekufundisha wewe ukumbavu kama huo kunipa mimi maji mkono mmoja.
Basi wewe ukifika tu mjini hapa mtoto huyu anakonda.
Unaona maneno yako unayosema?
Mkamwa. Mtoto anakonda. Yaani watu hawana la. Tena Kidawa anakonda.
Unasemaje wewe? Unaleta upuuzi. Haya. Haya, mwana, tukuta. Si woli woli, unasikia? Maneno nasema hapa kumwambia mwanao, wewe ndio unachangia kumharibu mtoto huyu. Umeona? Wewe ndio unakana pamoja mchana kuta nafanya kazi kufundishana mambo ya ukumbavu.
Unamkondesha mtoto huyu anakonda.
Kumbi wewe ndio unafanya kazi ya kumfundisha mambo la kipuuzi na la kipumbavu mtoto huyu, mambo ya vikutukutu, kwa sababu wewe baada ya wewe kukaa pamoja na mimi kufundisha mtoto maadili na tabia njema, wewe unafanya kazi kumwambia kumpandalia mwenzako mkuti mimi nakondesa. Eti wewe. Yaani mambo alifanya huyu wewe unasadabia.
Ni ndio maana nazalile, ndio maana nilikwambia kwa uende ukatembee. Umefika upo tu nyumbani hapa kwa sababu hiyo hiyo ndio mimi ndio niliokupigia simu uje. Lakini uende ukatembee tembee kidogo alafu urudi, haya tutazungumza. Tatizo nililokuitia hilo nitakuja kukuambia.
Aya, mimi nilikuwa safari aliniita nani?
Ndio une na bilasi.
Yaani mnapenda kulumbana.
Na
Mama yako huyu. Mama yako huyu ndi kalofi, huyu ndiye analeta kuchakocha nyumba, chakochoko yote analeta huyu. Umeona? Kwa sababu wewe mimi na wewe tunataka tiwe pamoja, tumfundishe mtoto maadili mema. Wewe unafanya kazi kusadabia ukumbavu anafanya mwanao.
Bana ngaa ya kwatukana. Yeye ya kwatuka hivyo unavyomwambia ambia nono mimi kama ndio hiyo bado mfundishaje wewe mwenyewe. Kama mimi sina akili basi mimi siendelee kuwa na akili. Mimi ninasema hivi na simu mimi ninapiga leo nakwenda kuambia nyumbani baba Kidawa mimi kunifanya mimi sina akili. Leo mimi wewe sasa wewe mtoto wako wewe mueleweshe.
Yaani makabila mengine haya kuoa yamekuwa maana yake midomo imekuwa kama mkebe. Inataka kila mara kufanya kazi kufunguka. Mwanangu mwanangu ndi hiyo. Yaani wewe hakuna hata jambo jema unataka kuambiwa. Unafanya kazi ya kuyahama kutwa nzima. Ukilala usiku unafanya kazi ya kukumula mdomo unauma panyenje hapo. Eh? Yaani kumfundisha mtoto huyu maadili mema, wewe unafanya unagoma. Mkabilika nyongu lepa, unji ule pile nchila. Nyoka hata ukimwona mrefu kiasi gani, lakini kutoka hapa mpaka hapa ni mrefu. Huku kote kia huku. Unataka kujifananisha wewe na mwanaume mkubafu mkubwa? Mimi ndi baba mwenye nyumba hii. Haya nyumba udenge wa umejenga wewe hii. Ba. Haya ninakwenda basi huko nakutaka niende huko.
Leo lenye.
Naenda kwa zimu huko. Nyinyi nkae ninafanya kazi kuongea mambo lenu, nikija nitukane. Mabweha wakubwa ni. Mwenyekiti. Wewe ni nani?
Umeona bwana? Wewe ni mwenyekiti. Hatari tupu nakwambia, hatari tupu bwana.
Umeona? Ma. Leo umefaa kisibaru.
Hapa ninapokuambia bwana, msikiti wa Kitumbini unaujua huu? Msikiti wa Kitumbini bwana aliniita leo. Nikaswalisha nikamwambia bwana hapa mimi hata. Mimi leo kidogo kuhusu sina leo.
Ma. Chini hapa mbona tarawanda hakuna? Mimi na tarawanda huku unaona.
Salama bwana, salama kabisa. Bwana kaya salama bwana. Mimi ndo salama bwana.
Baba.
Babana wa jambo lakini bwana usalama wenyewe ndo tunaona kama hakuna bwana. Mwanangu wa kike unajua.
Yule mrefu mfupi yule.
Nakwambia ndo yeye huyu. Sikia bwana. Kufika pale amekutana na kina Profesa Kabala, wakatoka akina Pilipili Kabala. Pale bwana. Ndio hatari bwana, mtoto ana mjamzito kumbe bwana. Kufika nyumbani kule kutoka naye ujauzito alikuwa na malaria tu. Kufika zako pale sasa. Bwana mpio daktari bwana mjikuta bwana mtoto yule. Ana ujauzito mkubwa. Baada ya kuwa ujauzito bwana mimi moja kwa moja. Ikabidi hata swala litakuwa kubwa hili. Akaja akajifungua bwana mtoto wa kiume.
Na amejifungua mtoto jina lake Samata bwana.
Samata.
Ile Samata anachezea Simba.
Yaani yule
Anachezea Simba.
kwa hiyo wewe
Hatari kwa taifa. Amefanya hatari. Umeona bwana? Umeona?
yaani somo nakulinga na domo lako.
Watu wanapenda domo hili.
Eti
Wataki una domo tu tunafurahi. Watu wanatikisa au chafua. Badilika badilika kama kikukua.
ma
Umeona?
kumbe wewe unabadilika.
Hatari tu.
Sasa hapo mwenyekiti unapoonelea.
Unaona huyo unaona umeona? Salama tu.
Habari.
Sasa umekata unapiga mwenyewe ikakuona.
Unaona bwana, umeona mwenyekiti. Kwa sababu mtoto huyu unapenda kumuoa kwao, ukatoa kwao kuneta pakaya kwako. Lazima unisi, umeona? Lazima ulale pakaya. Lakini wewe
Ongea na mwenyekiti, ongea na mwenyekiti. Ongea na mwenyekiti.
hebu haula.
Nasikia mume wangu anatembea na mwanafunzi anaitwa Kidawa Mapembe.
Wewe,
Kidawa Mapembe.
unaona? Unaona? Wewe unentajo unajua.
Namjua.
Sasa amesema anatembea na kinani Kidawa Mapembe.
Huyo Kidawa hebu nyamaza kwanza.
Atakwenda kujua maleta.
Mwenyekiti naleta ngolo wanje. Wewe unajua.
Sasa kwani huyo mtoto mdogo huyo unasikia Kidawa Mapembe ndio anakuda.
Wewe Kidawa unentaja huyu unajua.
Namjua ndio.
Haya baba yake unasema huyu Mapembe unajua. Unaona? Wewe unajua kulapoka lapoka tu. Wewe utafungwa. Mtoto unentaja huyo. Baba yake mtoto huyo. Yeye mwenyewe unasikia huyo mwanafunzi. Haya mwanafunzi anaweza kutembea na haya wewe ulisikia wewe una.
Kwa nini? Mwanafunzi mwenzie kaniambia.
Ba, unamuona huyu? Bolosi unamuona huyu mama huyu?
Umeona bolosi bwana. Wewe
Wewe mbona unasema maneno kwa kubunga bunga utafikiri unakula utumbo? Eti wewe.
Wewe mzee uniamini au?
Mwana mwenyekiti mama huyu tayari ameleta yaani kolo wake huyu.
ndio nimeona mkono wake.
Nikiendelea kukaa hapa naweza kukala bora makofi huyu.
Ah?
Kwa sababu maneno unasema wewe unajua kubunga bunga wala hujui unaposema.
Sasa leo mwenyekiti unanisaidia au?
Ona kilemba utafikiri nani mkapu la kuja la kusolea takataka mkumba mkubwa.
Unanisaidia au unanisaidia?
Mimi sio kukusaidia, nataka nikutatue. Nataka nikutatue matatizo yako ambayo nakwambia bwana. Umesikia bwana? Matatizo ambayo unakuwa nayo hayo. Nataka niyatatue, niyakatekate kama simu. Ah! Unatell me. Sisi tu. Ada. Kitambuzi bwana. Watu wanawake kama nyinyi mnapenda kuja. Tumechanganya bwana. Wewe mwalimu. Wewe mama wewe. Kumbe bwana mume anamwacha huyu. Unakula kuna hapo. Na tell me.
Hata mimi najua mwenyekiti unavyonikolomea.
Tuna tell me, na tell me. Na tell me.
Haya.
How? Kama kura.
Aha. Kumbe ndi maana wewe ulitaka mimi kunifukuza kana nende nikatembee, wewe ufanye kazi kuongea na mkumbavu mwenzako. Alikwambia wewe kumchukua mtoto wangu kumpeleka kwa mwalimu akamwekea mimba nani?
Chita uli baba. Nikaja. Unisikilize kwanza Baba Chidawa, unisikilize. Mimi taarifa hiyo.
Mimi siwezi kukusikiliza wakati mwanangu mimi niligharamia kusoma. Wewe unachukua na mpeleka kwa mwalimu kwenda kumweka mimba.
Baba Chidawa, nena pita kushule. Mimi nilikwenda shuleni kule na mwalimu yule mimi nilimwona, nikamweleza mimi Chidawa andiki darasani. Eh? Mimi kumpeleka kule kwa sababu ya mambo kama hayo hii.
Sasa wewe mbona unaacha mtoto mpaka anafika hatua la kuwekwa mimba, wewe mbona hujaniambia?
Ngaya chitema baba, no. Iwe hicho ilikuwa vya haraka haraka. Mimi nilitaka nikueleza taratibu taratibu. Eh?
Wewe huwezi kuchukua unakwenda tafadhali mama Kidawa, leo ndio yani leo ndio siku leo
Chonde chonde baba chonde. Chonde. Chonde chonde. Baba Chidawa, ngaya kopana, ngaya puta na baba ngaya puta. Baba nisamee mume wangu.
mimi ninakisema mimi sina ubaya na wewe, umeona? Lakini mtindo wa wewe kuacha mtoto anaharibika, unamwangalia tu hivi hivi. Hivi tunapiga hatua kwenda mbele kwenda nyuma.
Ngaya Baba Chidawa. Baba Chidawa, sikiliza nikwambie. Haya azo ya kuzungumzia hapa. Tuingie ndani, tukazungumze ndani, tuyapange. Kama tutakwenda kwa nani, kwa mwenyekiti tusikilize na yeye anasemaje.
Kama wewe ungetaka kupanga siku nilifika lile, Ungachukua mabegi nkuwika chipahi ukaniambia kuti baba Kidawa malovi lalavele paka maneno lalikuwepo nyumbani hapa. Hala hala hala. Lakini wewe kukunguleka wewe kuniacha hivi hivi mpaka leo. Mpaka ninagundula mwenyewe huko nilikuwa ninaenda kwa simu nikakuta dada mmoja pale uniona anasema kuti yeye anakwenda kusitaki kwa simu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, ninakuja kwako. Mtoto mmoja anaitwa Kidawa, mtoto wa Mapembe, anatembea na mwana na mume wangu mwalimu. Hivi nani mka wangu ndidi.
Baba Kidawa, mbika nikaje unisikilize kwanza ninapoongea hivi na mimi. Na mimi nina uchungu hivyo hivyo, usinione hivi na mimi nina uchungu.
Mimi
Yaani nina uchungu unaponiona hapa mimi.
unione hatuwezi kuacha mtoto wetu wanafanya kazi ya kumharibu wakati sisi nditilitoa hela kunilipia kusuli.
Ninaiwa eneo hivyo mimi nilivyoona.
Yeye tuwe.
Ndio maana mimi nikasema hivi, nipumzike kwanza, nitakueleza mimi habari hizi. Nitakwenda mimi kumwambia nani shangazi kule mwalimu Mandwanga ili tuje tuzungumze na mtu mzima yule ili na wewe atusaidie.
Yaani mka wangu nimechukia. Safari hii nimechukia.
Lazima zile leo.
Nimechukia kabisa. Hawezi kufanya kazi kumharibu mwanangu yule. Yebo.
Umesikia bwana mwalimu bwana? Swala hili kubwa zaidi tumekutupia wewe mwalimu mkubwa. Hili swala hili ulitatue mwenyewe. Umesikia bwana? Tatizo hili tatizo kubwa. Nataka ulitatue wewe bwana. Tatizo nataka ulitatue wewe. Umesikia bwana? Na kama ukaita tatizo hili bwana, nataka ulisawazishe kama inavyotakiwa bwana. Ala! Iye! Oba! Hatari!
Mama Kidawa, hebu nielezee vizuri, maana hili swala limefika lakini silielewi elewi. Tatizo ni nini hasa?
Mwalimu, tatizo analijua huyu.
Usoni.
Wele lazima wele. Nina zile matatizo gachi. Na jazile mitaka. Nilikuja hapa shuleni nilimkuta huyu mwalimu. Nikamweleza huyu tatizo, Chidawa ngakwandika, Chidawa daftari ninampa, Chidawa peni ninampa, Chidawa kuliangwa hapa kulia, yaani chakula nyumbani kule anakula ili ajaule kushule akasoma. Nambo ngakusoma na sasa ngauze nichitumba wako kumbe. Amejaza mimba.
Huyu mama huyu hana lolote mweo tu.
Nataka uniambie kwamba kama alileta malalamiko Mama Kidawa, kwani kuniambia?
Mama alikuja hapa akaanza kuongea lugha ya ajabu ajabu. Pepe pepe pepe. Pepe. Mimi Mtanzania. Najua lugha ya Kiswahili. Lugha naongea mama sikumuelewa. Pepe pepe pepe. Pepe pepe pepe. Lakini naomba samahani sijafikisha ujumbe, lakini nilimuelewa baadaye kidogo. Habari ndio hiyo.
Baba Kidawa, hebu nieleze na wewe.
Mwalimu huyu, sikiliza kwanza, sikiliza nitakai kuambia mimi. Huyu mwalimu nilimwajiri hapa huyu. Huyu umemwajiri kazi hapa ya kuharibu watoto wawa. Eti bwana wewe, bwana mwenye ndefu nakuuliza wewe. Bwana wewe pasuli hapa pote hapa wakufanya kazi ya kuncheka chula wewe uliona mwanangu mtoto wangu mimi eti wewe.
Mna wazimu.
Unamuona huyu?
Mchakachwani. Mimi mwalimu msaidizi na wewe mweu.
Kawangu unamuona? Wewe unamwambia mwehu una? Unamwambia wewe mwehu nani?
Utaniambia nini?
Baba Kidawa.
Ngoja kwanza nimkamatishe adabu.
Mimi mwalimu mkuu. Utafanya nini? Vua mpaka chupi na vua mpaka chupi.
Niache kwanza.
Mbona swala dogo tu?
Mpaka chupi wewe.
Mbona swala dogo tu?
Wewe kuniambia na wasimu.
Mbona swala dogo?
Niache.
Yaani wewe unamuumeza mwanangu alafu unamkuta.
Ona wazimu wewe wewe tu.
Puta! Puta!
Tunaambia mwache tuachane na mwenyekiti.
Wewe baba puta.
Wewe kuniambia mimi nina wasimu
Kusuni.
Sawa puta.
mkubwa mkubwa wewe.
Kusuni.
Puta.
Murani.
Yaani anataka
Njoni mbele. Haya njoni huku mbele tupili tu. Nataka tupili tu.
ngoja kwanza mwalimu mkuu.
Poa. Namba. Ah, nakusikia baba.
Mwalimu mkuu wewe una busara. Mimi tulipizungumza hapa tumeongea mambo la kupigana.
Wewe. Sio kifara eh.
Tumeongea mambo la kupigana.
Mimi mwalimu.
Haya huyu anapofanya mpaka na
Nasema njooni mbele hapa.
Wewe kunishtumu.
Njooni mbele bwana.
yaani wewe
Wewe kunishtumu bwana. Wewe kunishtumu.
Sikiza mwalimu.
Nini?
sasa kwa nini
Njooni mbele, njooni mbele.
Unasemaje?
sasa mimi tulipozungumza tulizungumza mambo la kupigana.
Unasemaje?
Wawili, wawili.
Alafu wewe mwenyekiti.
Nasema wawili wawili tu.
Hakuna wawili wawili.
Wewe una nini?
Hata mimi wewe huwezi kunifanya. Huwezi kunifanya lolote.
Kuhusu nini? Mimi baba.
Jaribu, jaribu.
Mimi baba.
Jaribu. Jaribu nakwambia.
Mimi baba.
Nakwambia jaribu.
Mwache! Mwache nenda.
Nakwambia jaribu. Kamate huyo, kamate. Huyo kamate huyo.
Piga!
Kama kamate huyo.
Mwache!
Mkawangu kamata huyo. Nini simuache huyo.
Nani mbaba?
Baba unaita piga, piga.
Kamate mwalimu. Mwalimu kamate huyo.
Nani
Simuache huyo.
Nani mbaba?
mwache mwalimu.
Yaani wewe kamate kawangu, kamate chondo chondo.
Nani mbaba?
Kaka Jetili baba.
Chondo kawangu kamate.
Kaka Jetili. Kaka Jetili baba.
Nani mbaba? Nani mbaba? Nani mbaba?
Ba.
Wewe, nani mbaba?
Kama kamate.
Kamata huyo.
Wewe.
Kamata huyo jamaa.
Unasemaje? Mbaya.
Nataka tumbili.
Haya maisha. Niangalia maisha.
Mwalimu kamata, anakuja huyo. Huyo huyo. Anakuja huyo.
Chani.
Mwalimu.
Mwenyekiti.
Nini karibu?
Mnaona mambo? Mnaona nafilusa mangumi?
Karibu. Wewe nitakuchapa.
Baba Kingwendu. Mshikie mume.
Wewe. Wewe mpumbavu.
Mnamuona yule?
Tunaona kweli kweli.
Mnamwacha mtu kama yule anakuja. Mwenyekiti alipi kuja pale nusu.
Kibaya.
Wewe wanaweza kuua yule. Alafu yule.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Mwenyekiti, mambo ya mikwiso usimchokoze tena pale.
Hatari, hatari, hatari tu.
Wewe unamwona mtu ametondomoka. Wewe unataka tena kumchokoza?
Hatari. Hatari.
Usimchokoze.
Baba Kidao, Mama Kidao.
Umeona masiala? Unajua wewe muoga kweli kweli. Mbona muoga? Huyu bwana muoga kweli kweli.
Alafu yule anakula ng'ombe yule.
Muoga kwa mbona mwakuogopa? Mbona mnataka kumputa mimi?
Mwangalia anapokwenda.
Mbona ulikuwa na
Tumbili.
Mama Kidao, hebu acheni ugomvi.
Mimi nataka tumbili.
Acheni ugomvi. Mwenyekiti, mmekuja kupata suluhu au mmekuja kugombana?
Nataka wapigane.
Huu ndio uwanja kupigana.
Nataka
Yaani mwalimu,
Hapa ni shuleni.
wapigane.
wewe unaajiri watu mabwandia pakaya hapa.
Sikiliza Baba Kidao. Nishasema kwamba nishaambia toka mwanzo kwamba hili swala nilipeleka ngazi za juu.
Yaani baada si ngazi za juu na wewe unaweza usinikarafisi.
Nishajua kwamba mwalimu
Usinikarafisi.
Eh.
Na wewe unaajiri mabwandia pasuri hapa.
Jamani kaya wo wo wo.
Puta, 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 puta.
Baba Kidao.
Nakuuliza wewe mama.
Kwa mikono mwenzako.
Puta.
Ngoja si.
Puta.
Kaya
Puta.
Mwenyekiti, baba, naomba nisamehe.
Puta. Eh?
Tu.
Nisamehe mimi. Naomba nisamehe.
Sasa napigana.
Naomba hili swala nilishughulikie mimi. Niachie mimi.
Lakini umeona nilipopata uchungu.
Nimekuona.
Na unaona wewe ulivyoponjeselia kumwajiri mtu mwalimu bwandia kama yule mkalofi.
Nisamehe Baba Kidao, mimi nalishughulikia hili swala.
Sasa ninasema hivi mama, ili tumalize maneno haya. Ili tumalize. Nakupa siku moja nimuone mwalimu yule amefungwa.
Sasa fungu alafu atakula nini mjini? Huyu kubabu kweli kweli.
Halafu huyu anaposema anapobunga.
Atakula nini? Atakula nini na yeye?
Naomba mwenyekiti jwaje mvika nilekaja.
Mimi
Naomba mwenyekiti jwaje tumbadilishe kwa kijiji.
haya.
Ajunga mwenyekiti.
Umesikia mwenyekiti?
Mnaniteta
Huyu sio mwenyekiti, mimi ninasema huyu hafai kuongoza.
nani?
Umesikia?
Hello.
Umesikia?
Huyu sio mwenyekiti.
Unachochea ugomvi.
Mimi nachochea.
Unaleta hapa tu kupigana.
Mimi chochea.
Mimi najua mwenyekiti utakuja kusaidia umekuja kuleta
Twende, twende, twende.
Wewe ndio unachochea, wewe mbogo wote unachochea wewe.
ugomvi hapa.
Twende, twende.
Mama Kidao, hebu niachie maswala.
Angalia pua ile kwa selifi kwa kama sufuria. Wewe mkubwa.
Haya.
Mimi nashughulikia.
Haya fanya pia
Haya,
Sawa.
kunduhule hapa.
nafike, nenda nifike.
Nani pia?
Basi.
Wewe hapa.
Twende.
Hebu niache kwanza. Leta kalopi nikukunguta hapa.
Kwani mimi? Kwani mimi? Kwani mimi?
Leta kalopi mwalimu niache kwanza.
Kwani mimi?
Kwanza.
Leta kalopi.
Baba Kidao.
Mkumbavu mkubwa wewe.
Kwani mimi sasa? Kwani mimi bwana?
Basi twende, twende, twende,
Kwani mimi naona mimi bwana?
Naomba
twende. Twende ya malele.
Leta kalopi hapa.
Kwani mwalimu kani ameniona mimi hapa?
Wakati unaona mimi ni mtu
Twende, kaja twende,
basi Baba Kidao.
mimi niliyajua mwanangu.
twende. Twende.
Huwezi kuniletea hivyo kumbavu mkubwa wewe. Unaweza kuniletea hivyo mwenyekiti gani mkumbavu wewe?
Mtu yako huko. Mtu yako huko. Sio huko.
Ma, basi dawa imale. Imale twende.
Mwalimu njoo.
Mwenyekiti.
Na mwanangu, kwa taarifa yenu, mwanangu ninakuja kumhamisha pasuli hapa.
Njoo huko mwalimu nikwambie kitu.
Wakumbavu wote, walimu wote, wakumbavu.
Alikuwa na shule.
Twende kaja jamani.
Na kama mnabisa ninaweza kuja.
Sasa mwenyekiti, hivi hayo yote yamesababishwa na nini?
Ndio.
Ni wewe chanzo.
Nashangaa hata mimi. Hata mimi nashangaa bwana.
Hebu ngoja kwanza.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hata mtoto yake mtoto shuleni hapa. Sisi kwetu sisi tunabaki gani?
Lakini wewe ukiwa kama kiongozi wa kijiji, ulitakiwa kwamba wewe naye pia usimamie kuhusu swala hili.
Ndio maana na ndio maana nikalitatua swala hili bwana.
Wewe ndio unaleta chanzo cha ugomvi sasa. Umesababisha watu wamepigana hapa na umizana.
Na mimi na hamu ya damu, mimi na hamu ya damu. Nataka damu achinjane watu. Mimi nimekaa damu. Hala! Mimi nimekaa damu.
Kikao kimeshaharibika hiki. Hamna kikao tena.
Sasa nani mwalimu?
Hamna kikao tena. Nenda nyumbani.
Eh?
Nenda nyumbani.
Mimi nilikuwa na njia kutaka kuja kukutongoza. Nilikuwa nakuja kukutongoza hapa. Nimechochea. Nimechochea pale kampeni pale mimi watu kata basi mimi niko pembeni. Muoga wanatokea kuna tuingilia huku na kata huku na ingilia hapa. Mara uombe. Wapigani, Watanzania wapigani. Watanzania wapigani. Ningeenda Sadamu kule hatari bwana. Saizi kama tuko saizi mambo ya kinjili ukisikia tu watu kata, funua, watu kata, haramba, haramba tena. Imetokea wapi? Ni chum. Wacha nitalimi bwana. Watu mwendo wa kidogo.